Jifunze kuibariki ndoa yako na familia yako na kuachilia uwepo wa Mungu kwenye nyumba yako. Mara ngapi unaibariki familia yako? Mara ngapi unaitamkia mema? Utakuta mama ana maneno yasiyoibariki familia, baba ana maneno yake yasiyoibariki familia. Kwa hiyo kama tunategemea uponyaji wa familia, lazima maneno ya vinywa vyetu yaibariki familia. Wawatamkie mema watoto, wawabariki watoto, maana kinywa kinaumba, na kama kinywa kinaumba, tunajifunza kuwabariki watoto wetu kwa maneno mazuri. Juzi kwenye semina nilitoa mfano. Naomba Mzee Adamson karibu usimame tena na mama, tutoe ule mfano. Mwenyekiti wetu wa misioni na uinjilisti, sogea tu hapa mbele, mimi mwalimu. Alafu naomba watoto wawili, vijana wawili, wa kiume na wa kike. Hii ni familia ya Kiyahudi, tabia ya Wayahudi. Natoa mfano wa familia ya Kiyahudi. Hii ni familia ya Kiyahudi ambao kila Jumamosi wanakula chakula cha pamoja cha familia ambacho wanaita Shabbat food. Ni chakula wanakula Jumamosi, sio kwamba siku zingine hawali pamoja, lakini ni chakula maalum, ni chakula ambacho si cha kawaida, ni chakula ambacho ni ibada. Kwa hii familia, mama anaandaa chakula vizuri, na akishaandaa anakiandaa na kukifunika mtu yoyote asikione. Inapofika saa anafunua kile chakula wakati wameizunguka meza. Wakishamaliza kukiombea chakula na kukibariki, kabla hawajakila kile chakula, mama anasimama anawakaribisha familia yake kula chakula kile ambacho ni ibada, Shabbat food. Akishamaliza kukibariki na kuwakaribisha, baba anainuka anasogea aliko binti yake. Kabla ya kula chakula anambariki binti yake, anamwambia, binti yangu ubarikiwe, uwe Ruti, uwe Naomi, uwe Sara, katika tumbo lako uzae watoto wa kike na wa kiume, wawe wasimame, wawe wafalme na wawe makuhani kwa ajili ya Israeli, na watoto utakaowazaa wawe adui wa kila aliye adui wa taifa la Israeli. Ndio maana Israeli haitaisha, maana maneno hayo yanatamkwa kila siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, kila siku. Alafu mama anamgeukia kijana wake wa kiume, anamshika kwenye bega, anamwambia uwe Yakobo, uwe Joshua, wewe ni mwanaume kwa ajili ya taifa la Israeli, wewe ubarikiwe, na katika viuno vyako wazaliwe wafalme na makuhani, na watoto utakaowazaa wasimame kwa ajili ya Israeli, na aliye adui wa Israeli na watoto wako na kawawe adui wa wale adui wa Israeli. Mungu akubariki. Alafu andiko anavyobariki, wanasogea sasa baba na mama. Wakishasogea, baba anambariki mke wake, anasema wake za watu wametenda mema, lakini wewe umewapita wote. Ubarikiwe uzao wa tumbo lako, ibarikiwe siku uliozaliwa, na baraka za Bwana zikae juu yako. Oh, jifunze kuibariki familia. Na mama naye anambariki baba, anamwambia uwe kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzae matunda kwa majira yake, na lolote ulifanyalo likafanikiwe na ukabarikiwe. Oh, haleluya! Mara kwa heri nyie watoto na wa Kiyahudi, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuibariki familia yako na kuitamkia mema.